Habari, nikukaribishe tena katika kipindi chako adhimu cha Jifunze Kiingereza. Uko na mimi mwalimu wako naitwa Hakim Shakur. Bila shaka utakuwa umefuatilia vyema sehemu ya kwanza ya kipindi hiki. Na kama wewe ni mgeni na bado hujafuatilia sehemu ya kwanza, ni vyema zaidi kusitisha video hii kisha ukaitazama sehemu ya kwanza ili uweze kuendelea kuwa mwanafunzi bora mwenye kutaka kujifunza atakayekuwa na matokeo makubwa katika safari yetu hii ya kujifunza Kiingereza. Na kama wewe ni mwanafunzi uliofuatilia sehemu ya kwanza, basi tunaweza kuendelea na kipindi. Karibu. Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Kim Swahili Channel? Nikukaribishe katika chaneli yako yenye vipindi maridhawa. Na leo tupo na walimu wetu watakaokuwa wakituelimisha masomo mbalimbali. Bila kupoteza wakati, tuingie darasani tukajifunze. Mwanafunzi, katika kipindi kilichopita tuliangazia zaidi sehemu za kichwa. Sehemu za kichwa Kiingereza huitwa parts of the head. Parts of the head. Na leo tunaendeleza somo letu katika sehemu yetu ya pili ya somo hili. Somo letu la pili la leo linaitwa parts of the body. Sehemu za mwili. Parts of the body. Sehemu za mwili. Sehemu za mwili. Parts of the body. Kwa lugha rahisi unaweza kusema sehemu za kiwiliwili. Karibu sasa tuanze kutazama sehemu moja moja na maana yake, na kwa Kiingereza inajulikana vipi na kwa Kiswahili inajulikana vipi. Karibu. Shingo, shingo, shingo. Kwa Kiingereza neck, neck, neck. Shingo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa Kiingereza neck, neck. Twende sehemu nyingine. Kwa Kiswahili huitwa bega, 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 bega. Kwa Kiingereza huitwa shoulder, shoulder, shoulder. Kwa Kiswahili bega. Kwa Kiingereza shoulder, shoulder, shoulder. Twende sehemu nyingine. Sehemu hii ya mwili kwa Kiswahili huitwa kifua, kifua, kifua. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa chest, chest, chest. Kwa Kiswahili kifua. Kwa Kiingereza chest, chest. Tazame neno jingine. Mwanafunzi, maneno ya Kiingereza hubadilika katika umoja na wingi. Kwa mfano, kidole kikiwa kimoja huitwa finger, finger, lakini vidole vikiwa vingi huitwa fingers, fingers. Kidole finger, vidole fingers, finger, fingers. Sehemu hii kwa Kiswahili huitwa tumbo, tumbo, tumbo. Kwa Kiingereza huitwa stomach, stomach, stomach. Tumbo kwa lugha ya Kiswahili. Kwa lugha ya Kiingereza Stomach, stomach, stomach. Twende tukatazame sehemu nyingine. Sehemu hii kwa Kiswahili huitwa mkono, mkono, mkono. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa hand, hand, hand. Kwa Kiswahili mkono. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa hand, hand, hand. Tukatazame sehemu nyingine. Sehemu hii kwa lugha ya Kiswahili huitwa kisigino, kisigino, kisigino. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa heel, heel, heel. Kwa lugha ya Kiswahili kisigino. Kwa Kiingereza heel, heel, heel. Tukatazame sehemu nyingine. Sehemu hii kwa lugha ya Kiswahili huitwa goti, goti, goti. Kwa lugha ya Kiingereza huitwa knee, knee, knee. Kwa Kiswahili goti. Kwa lugha ya Kiingereza knee, knee. Mwanafunzi, jitahidi sana usichanganye maneno haya mawili, kwani yanaelekea katika matamshi. Nimekuambia kule nyuma kabla kuwa kisigino kwa lugha ya Kiingereza kinaitwa heel, heel, na goti linaitwa knee, knee, knee. Hivyo kuwa makini katika matumizi ya maneno haya usije ukachanganya maneno. Tukatazame sehemu nyingine. Mwanafunzi, maneno ya Kiingereza hutofautiana katika umoja na wingi. Kuna tofauti kati ya miguu na mguu. Katika Kiingereza miguu huitwa feet, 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 feet. Lakini katika umoja wa mguu, kwa maana mguu huitwa foot, foot, foot. Miguu huitwa feet na mguu huitwa foot, foot. Miguu feet. Hivyo kuwa makini katika matumizi ya maneno haya ili uweze kubaini ni sehemu gani unaweza ukatumia mguu mmoja ama ni sehemu gani unaweza kutumia miguu mingi. Tukatazame sehemu nyingine. Mwanafunzi, ni matumaini yangu somo letu la leo umelielewa vizuri. Ni muhimu kukaa unarudia rudia sana video hizi ili usiweze kusahau kile ulichokisoma. Pia ni muhimu zaidi kama kuna somo kulielewa sehemu ya kwanza, kurudia kufuatishia kule katika sehemu ya kwanza na kuniandikia maoni yako ama swali lako kupitia kisanduku cha maoni, yaani comments. Lakini pia kama kuna kitu chochote hujakielewa ama kuna swali lolote ungependa kuuliza, basi nakukaribisha kuendelea kuniandikia maswali yako kupitia katika comments, yaani kisanduku cha maoni. Mwanafunzi, ni muhimu sana kufuatilia somo lingine lijalo, somo la tatu. Hii itakusaidia kuwa unaendelea kupata masomo mapya hapa hapa kupitia Kim Swahili Channel. Ni muhimu zaidi kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili usipitwe na video nyingine zijazo. Ulikuwa na mimi mwalimu wako, naitwa Hakim Shakur. Nikutakia wakati mwema.
na masomo mema ya kujifunza Kiingereza. Kwa heri kwa leo. Asante.